Chris pamoja na Adam, nimeona pia huu mjadala kuhusiana na Shomary Kapombe. Mara ya kwanza hakuitwa, lakini baadaye aliitwa katika kikosi na alienda, tuliona pia performance ambayo alikuwa ameonyesha. Lakini ukirudi kwa wazungumzia mabeki ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa siku za hivi karibuni, huwezi kumtoa Shomary Kapombe. Kutowepo kwake, na wengine wamefika mbali ambaye ni wakati wake sahihi sasa hivi wa kuweza kustaafu kabisa kwenye timu ya taifa.
Kutaondoka Daluga.
Tunaweza akachukua maamuzi magumu kama hayo kwa ajili ya taifa.
Binafsi ni mchezaji na kama mchezaji haupaswi kuendeshwa na mihemko, si ndio? Hupaswi kuendeshwa na mihemko. Kuna wakati unapata nafasi, kuna wakati hupewi nafasi. Hata pale ambapo watu wanaona kwamba unastahili, pia vile vile unaweza usipewe nafasi. Ni uwezo wa mwalimu kutazama nani ambaye anafaa kucheza hapa, nani ambaye hahitajiki wakati huu. Lakini bado huwezi kuzuia maswali, na haya ndio mambo ambayo yalisababisha pia kikosi kuchelewa kutangazwa, kwa sababu ni haya ambayo tunayazungumza kwamba kwa nini nani yupo, kwa nini fulani hayupo.
Ndio.
Ndicho hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, si ndio?
Mimi bwana Adam sijakuelewa.
Mm.
Yaani una mechi
Mina, sogelea mic. Sogelea mic. Yes.
Mm.
muhimu.
Kabisa.
Una mechi muhimu.
Muhimu. Afwan.
Alafu mchezaji ambaye kwenye wale
Walinzi wa
First 11 ya
mabeki wa
pembeni,
msimu.
pembeni
pembeni.
Ndio.
anaongoza kwa pasi za mabao unamwacha.
Yaani kwenye namba kawazidi.
Alafu una mechi muhimu. Alafu unasema unaweza ukaitwa au usiitwe, mwalimu chaguo lake. Huyu unamwachaje wakati una mechi muhimu?
Sisi mjadala ambao sio sisi, mjadala ambao upo nchini ndilo hilo swala ambalo linazungumzwa. Binafsi mimi naona mwalimu amekosea kwenye nafasi ya Shomari Salum Kapombe. Ni beki ambaye piga ua garagaza, ni beki ambaye tunahitaji kumuona kwenye timu ya taifa. Though hata mara ya kwanza aliachwa yeye Shomari pamoja na Mohamed Hussein kwenye mchezo ule, lakini wakaja wakarudi tena baadaye.
Yes.
Na baada ya mwalimu kwenda kutazama mechi ya Simba pale Taifa, tuliona amewaita kwa pembeni. Hatufahamu alizungumza nao nini, lakini baadaye walirudishwa tena kwenye kikosi.
Akazungumza nao.
Sijui kwa sababu gani kamuacha, sijui katazama nini, si ndio? Lakini yote kwetu tunasema ni macho ya mwalimu kutazama, si ndio? Mwisho wa siku mwalimu ameshaita tayari, tutafanyaje? Sisi hapa hatuna uwezo wa kwenda kumchukua Shomari tukampeleka, lakini kiuhalisia ni kwamba mwalimu kuna mahali ambapo ameteleza.
Kabisa.
The Warm Up, kiwanda cha michezo.